Mwanaume una goti soft, mlokole wa kiume una goti soft. Hapa hapana vikunyanzi. Mtoto wa kiume umeokoka, Yesu ni Bwana, na vitu havijatokea. Hautaki goti liwe na sigida. Ninawapenda ndugu zangu Waislamu, Waislamu naonaga hapa wanakuwa na sigida kwa ajili ya prayer. Hadi hapa pameweka alama, lakini walokole wana vigoti vipya. Bado una kazi ya kufanya, bado una shughuli ya kufanya.
Oh, yes. Yes.
Hilo goti halipaswi kuwa softi. Wadadisi wa mambo wanakuambia wakina Elia walikuwa wanatembea kama wamepinda namna hii.
Yes.
Magoti yamekula shulba, yamekula sugu, hadi kunyoka wakati mwingine hayanyoki vizuri, hadi wanabendi namna hii kwa ajili ya prayer.
Yes.
Akienda kwenye magoti mpaka kieleweke.
Yes. Yes.
Maandiko yanasema akapiga goti wakati mvua inyeshe, anatuma tu mtumishi kaangalie nje, ye yuko ndani.
Hey. Hey.
Rika raboshata raposheteka raka yeposo, kaangalia, anaenda bado mwanaume yuko kwenye magoti.
Ah. Yes. Amina.
Leo watoto wa kiume mnafanyiwa skrabu ya magoti.
Oho.
Unataka uwe na goti soft, goti goti soft.
Oho.
Mwanaume muombaji, mwanaume uko, mwanaume umekaa hivi, umenyosha miguu, umevaa kaptula, unasuguliwa goti liwe soft.
Tuambie baba.
Mlokole unataka goti soft, uliookoka unataka goti soft la kazi gani?
Hapo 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 hapo.
Mtoto wa kiume uliookoka, Yesu ni Bwana, unataka goti soft la nini?